MCL Digital. Na hii ni MCL Digital kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri. Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona kote nchini China imepindukia watu 70,000. Kulingana na maafisa wa afya, idadi ya vifo kutokana na virusi hivyo imeongezeka na kufikia watu 1770. Kulingana na tume ya afya nchini China, kulikuwa na zaidi ya maambukizi 2000 na vifo vya watu 105 katika kipindi cha masaa 24. Idadi hiyo ya waliofariki jana Jumapili inaonekana kwenda chini kidogo ikilinganishwa na Jumamosi ambapo watu 142 walifariki, huku idadi ya walioambukizwa ikidaiwa kuongezeka kidogo. Hapo jana mkoa wa Hubei, ambao ndio kitovu cha virusi hivyo, ulianzisha hatua nyingine kali zaidi zinazolenga kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Idadi hizi mpya zinajumuisha kuendelea kuwadhibiti watu wasitoke nje kwa masaa 24 na pia kuweka marufuku ya magari yote barabarani isipokuwa yale yanayotoa huduma za dharura. Mawaziri 27 wa nchi za kigeni kutoka Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili uwezekano wa kusimamia vikwazo vya silaha iliyowekewa Libya kwa kutumia mpango wa kijeshi uliosimamishwa kutokana na kutoelewana baina ya nchi wanachama. Umoja wa Ulaya umeahidi kufanya kila uwezalo kuzuia silaha kuingia Libya, ingawa wanachama wa umoja huo hawaelewani kuhusiana na kurejea kwa doria za jeshi la majini chini ya mpango wa Sofia. Vyombo vya majini katika mpango huo vilikuwa vikichukua wahamiaji kutoka baharini pia hadi mpango huo ulipositishwa mwishoni mwa mwaka jana kutokana na mzozo uliozuka kuhusiana na wanakostahili kuwekwa wale waliookolewa. Austria, ambayo iliathirika sana na wakimbizi kuingia nchini mwake, inapinga sana hatua ya kufufua mpango huo uliopewa jina la Operation Sofia. Maafisa wanasema karibu wanajeshi watano wa Afghanistan wameuawa baada ya wapiganaji wa Taliban kuivamia kambi yao kaskazini mwa nchi hiyo. Na hayo yamejiri wakati ambapo nchi hiyo inatarajia kupungua kwa machafuko kutokana na mkataba utakaotiwa saini kati ya Marekani na Taliban. Shambulizi hilo limetokea katika eneo la Shora Khan katika mkoa uliozongwa na machafuko wa Kunduz, siku moja baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper kusema makubaliano ya kupunguza mapigano kwa siku 7 yameafikiwa. Msemaji wa mkoa wa Kunduz Enhamudin Rahman ameliambia shirika la habari la AFP kuwa vita hivyo vilidumu kwa masaa kadhaa na pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika mapigano hayo zina majeruhi. Msemaji rasmi wa Taliban Zabihullah Mujahid katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter amedai kuwa wanamgambo hao wamewaua maofisa 19 wa usalama katika shambulizi hilo. Vyombo vya habari nchini Syria vinasema vikosi vya serikali vimepiga hatua muhimu na kuyateka maeneo mengi yaliyokuwa chini ya udhibiti wa waasi katika mkoa wa Aleppo ulioko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Mafanikio hayo ya serikali yametangazwa siku moja kabla ya mazungumzo mapya kati ya Urusi na Uturuki kuhusiana na kuongezeka kwa mapigano katika eneo hilo. Hatua hii ya serikali ya Syria imeutatiza ushirikiano kati ya Uturuki na Urusi ambazo anaunga mkono pande tofauti katika mzozo huo wa miaka 9, ingawa zinashirikiana katika kutatua suluhisho la kisiasa. Kulingana na wanaharakati, hapo jana ndege za kivita za Urusi zilishambulia miji kadhaa ikiwemo Anadan ambayo baadaye ilitekwa na vikosi vya Syria vinavyoungwa mkono na wanamgambo wa Iran. Duru za kijeshi zimearifu kwamba wapiganaji wa upinzani wameondoka kutoka Anadan na mji wa Haritan. Na waendesha mashtaka wa serikali nchini Japan wanataka mtu mmoja mwenye umri wa miaka 30 kupewa hukumu ya kifo kwa madai ya mauaji ya walemavu 19 katika mauaji mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo. Satoshi Uematsu, ambaye ni mfanyakazi wa zamani katika nyumba ya kuangalia watu wenye ulemavu, alipofika mahakamani kwa mara ya kwanza mwezi uliopita, hakukanusha kuhusika kwake katika mauaji hayo aliyoyafanya kwa kuwadunga kisu watu hao mwaka 2016. Lakini mawakili wake walisema mteja wao hana hatia, wakidai ni mgonjwa wa akili kutokana na matumizi yake ya bangi. Na kesi hiyo itaendelea kusikilizwa na vikao hivyo vitakwisha wiki hii, huku uamuzi ukitarajiwa kutolewa Machi 16. Alipokuwa akifanya kitendo hicho katika mji wa Sagamihara kusini magharibi mwa Tokyo, Uematsu anadaiwa kutamka kwamba anataka kuwaangamiza watu wote walio na ulemavu. Hii ni MCL Digital kimataifa, naitwa Innocent Mashauri. Subscribe MCL Digital.